Angalia nyota yako kama imezimika. Nisikilizeni na watoto wakuwe tayari. Haleluya. Munisikilize tafadhali. Tunaongelelea kuhusu nyota ya mafanikio. Praise God. Muandike hapo juu nyota ya mafanikio. Na ndio nitakuja kuongelelea mambo ya hii nyota nini. Ninapoongelelea mambo ya nyota, usiangalie zile ziko juu. Wanaona watu wanashika njia, wanaendea nyota zao. Kuna mtu amekujia nyota huku? Eh? Na imagine nyota uko nayo. Kila mtu ako na nyota. Nyota. Kuna mtu ako na nyota ya masomo, nyota ya ndoa, kuna mtu ako na nyota ya mafanikio, kuna mtu ako na nyota ya kazi. Ninapoongelea hivyo ni kumaanishaje? Yaani maono yako in short. Sawa sawa. Maono inaitwaje kwa Kikuyu? Kioneki. Si ndio? Maono eh? Maoni ya. Inapatikana katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 26. Mwanzo 26. Hapa tunaona habari ya Isaka na Abimeleki. Isaka na Abimeleki kuna kitu kilifanyika. Na ninataka unisikilize kwa haraka maana kuna mambo nitaguzaguza ambayo itatufanya tujue nyota zetu ziko na nini ama ni wapi ulipoteza ya ile nyota. Wacha kukata fia kuenda mbali, unaniacha hapa na nyota uko nayo. Haleluya. Maandiko inasema aje katika mstari wa kwanza? Kwa hivyo tuko katika kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa kwanza inasema, ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Afilisti huko Gerari. Na mjaribu kutuliza watoto. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kwa hivyo hapa tunaona Isaac. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali anataka kuenda, ni kwa sababu ya njaa. Si kuna mtu mwingine alitoka akaenda Misri juu ya njaa. Alikuwa nani? Jacob, eh? Ai, kwani hamjui maandiko? Nani alitoka akaenda Misri juu ya njaa? Si ni Yakobo na watoto wake? Nani alitangulia? Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo uzao yote imetoka wapi? Kwa Abraham. Na Abraham aliambiwa nitakupa nchi ya ahadi. Praise God. Tunaona akimpata Isaac. Isaac amepata nani? Esau na Jacob. Si ndio? Sisi tunaona uzao wa Jacobo vile kulifanyika. Mpaka sasa ndio wanaenda katika ile nchi. Baba alikataa. Baba alikanywa na Mungu akaambiwa asiende, ambaye ni Isaac. Praise God. Hallelujah. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ametaja kuwa wataenda na wataenda waangamie, alafu watarudi wapewe nchi ya Kanaani. Wacha kwanza tusikie habari ya Isaac. What happened? Ni nini kinafanyanga nyota ya mtu izimwe? Lakini hata ikizimwa, ukimwamini Mungu kuna mambo mazuri. Maandiko inasema Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Inaonekana nchi ya Misri ilikuwa nchi ambao ilikuwa na mambo mazuri. So maandiko mstari wa 3 inasemaje? Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Hapa Mungu ananena na Isaac, anamwambia akae katika hiyo nchi, asiende nchi ingine. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa atabarikiwa. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Bwana Yesu Wa mbinguni. So anaambiwa akae hapo na ataweza kusindiziwa uzao wake wawe wengi kama vile nyota wa mbinguni walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasemaje katika mstari wa 5? Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mungu anaambia Isaac akae hapo, atambariki. Ni kwa sababu baba yake Abraham alitii, kama vile nimetangulia kuambia wengine jinsi ya kutii. Ukitii kuna mafanikio. Bwana asifiwe. Ni Mungu ananenea Isaac, anamwambia kwa sababu aliambia Abraham mambo, na Abraham akasikia sauti ya Mungu na akamtii. Haleluya! Na akahifadhi maagizo ya Mungu na amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anaambiwa atabarikiwa. Haleluya! Wale watu huvunja sheria za Mungu, ujue mtakosana na Mungu. Ukiweka jambo na Mungu, please usiende kinyume. Namba 6, Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkwewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu. Watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Nisikilize vizuri. Huyu Isaac alikuwa ameoa mwanamke anaitwa nani? Rebeka. Na maandiko inasema kwa undo wake na uso wake alikuwa beautiful, alikuwa mzuri. So katika ile nchi ama katika mahali pale alienda Gerari, ilibidi adanganye kuwa huyu sio mke wake, ni sister yake. Bwana Yesu asifiwe. Juu kwa nini? Aliona kuwa atauawa na Rebeka aende. Kwa hivyo ikabidi aseme amemwekea maybe cover. Unajua kitambo kuna kama hivyo, umesikia dada yetu ametuambia pepo ndani ya mtu inamwambia 1 2 3, akijua ako na ndoa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ni uzuri yeye atawali yangu ina pesa. Haleluya. So unaona kuna wale wana, kama huyo ni mtu alikuwa anataka kuua boma ya wenyewe. Haleluya. Achukue. Kwani kulea mtoto ni nini? Si hata chokora wanalea. Sasa mambo ya kutishwa na kulea, si uzunguke naye uniambie kama utakosa mtu wa kunini. Si kuna mama uzunguka hapa na watoto na saa hii ni wakubwa. Hawa watoto wewe unaangalia ni wachafu lakini wako na afya, wanakula mzuri. Juu akikuja akusimamia kwa mkahawa ukikula chipo na hawa watoto, si utasema wapewe kuku yao? Maybe hata yeye anakula mzuri. Kwa hivyo usitishwe na watu na pesa. Kwani pesa ni nini? Tangu uzaliwe mpaka hapa si umekuwa bilionea ama ni trilionea, ni vile hujazishika cash. Si hata mwaka iliyopita si ulishika pesa mingi? Kwani mixer umenunua na nini? Si ni hizo pesa? Unatishwa na mtu na ngiri 5 ni nini? Si umwambie hiyo ni credit. Haleluya. Maandiko inasema aje? Tukienda mstari wa 7. Oho. Mstari wa 7 ni hapo ilibidi adanganye kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Namba 8, ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani akamuona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Kwa hivyo huyu mfalme Abimeleki mkubwa ama mfalme wa Wafilisti akiwa kwa dirisha akaangalia kwa mbali akaona Isaac akiwa amekaa ama wako na mazungumzo na mke wake, na vile wanazungumza ni kama watu wanajuana. Haleluya. 9 inasema aje? Abimeleki akamuita Isaac akasema, yani huyu ni mkeo? Mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Isaka alipoitwa na Abimeleki akamuuliza, kwa nini ulitudanganya kuwa huyu ni brother yako, ni sister yako? Akamwambia, mimi niliogopa kuwaambia, maana niliona mnaweza mkaniua alafu mninyang'anye bibi. Kuna watu wanatumia hiyo ujanja. Enda useme huyu mtoto ni wako. Kuna wale hata pia wanakuwa wanapiga kura na mtoto wa mtu, katoto kanachokea kwa mgongo. Ndio upewe laini na mtoto sio wako. Bwana Yesu asifiwe. Abimeleki akasema, Ni nini hii? Namba 10, uliotutendea? Labda mtu mmojawapo angalilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Bali basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, amguzaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Sasa huyu Abimeleki wanaambia Isaac, ona yale umetuletea. Kwa nini umetudanganya kuwa huyu ni brother sister yako? Mmoja wetu angelimchukua mfanye kama mke wake, si ungetuletea shida? Akatoa amri akasema, na kusipatikane mtu ambaye ataguza Rebeka ama Isaac, hao watu waachwe, pasipatikane. Kwa hivyo in short alitangaza, kujeni msikie habari njema. Sasa huyu sio brother yake, huyu ni mke na bibi, na wasisumbuliwe na mtu hata mmoja. Na yule atajaribu, munisikilize vizuri, na yule atanijaribu, atajaribu ni kuuawa, atauawa. Kama vile unasikianga mtu akisema ukicheza na boma yangu takuua. Si mnaonanga wale watu wanachezea maisha wenyewe vile kunaendanga. Praise God. Hallelujah. Maandiko inasema Isaac akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana. Hapa ndipo nataka uangalie mambo ya nyota inaanza wapi. Number 1, unaona Isaac alikuwa na nyota ya ndoa. Number 1, alipata mke mzuri, mke ambaye ni mrembo. Na kwa sababu alikuwa na nyota ya ndoa, namba 1 angalia, alikuwa na nyota ya ndoa. Hakuna mtu alijaribu, hata kama amedanganya ya kwamba huyu ni sister yangu, hakuna mtu. Miaka hiyo yote walikaa, hakuna mtu alisongelea Rebeka. Why? Huenda Rebeka pia naye alikuwa na nyota ya ndoa, kuvaa kwake, kuongea kwake, kutembea kwake. Hakuna adui ama hakuna mtu alijaribu kumsongelea, hata kama walipandika uongo. Tunaona Isaac pia akipewa mahali apande ama akalima shamba. Kumbuka kulikuwa wakati kama huu, kuna wale watavuna, kuna wengine hawatavuna. Alipopanda, maandiko inasema alifanikiwa, vitu zake zikazaa, ama akapata chakula kwa wingi. Number 2, Isaac alikuwa na nyota ya ukulima. Nyota ya ndoa, nyota ya ukulima. Tupelekane vizuri ili usiwe ulikuja kuangalia masaa inaenda ama watoto wanakimbia. Ukingoja watoto nyumbani mtarudi, utaona kikimbia kimbia. Kwa hivyo tega sikio mahali niko. Wakati Isaac alipanda mbegu, tunaona katika hiyo nchi alipata vitu vipimo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Bwana alikuwa amembariki. Mungu akiwa amekubariki, utaweka biashara na utafanikiwa. Hata kama watu wanasema ni Januari, wewe kwako hautakosa. Na tusitumiange jina Januari. Januari ni mwezi kama ule mwingine. Ndi juu ulikula chapo, si hata chapo zinapikwa barabarani. Sio ndio ukule moja alafu ukiungilishwa na mtu umwambie nimekula, sio Januari. Haleluya. Ati ni kwa sababu ulivaa nguo mzuri, kwa hivyo Januari utavaa matabara. Hapana. Usikubali mwezi mmoja uilaani ati kwa sababu ya mwezi mwingine. Haleluya. Naongelelea mambo ya nyota ya mafanikio. Huyu alifanikiwa katika ndoa, hakuna mtu alicheza na familia yake. Amefanikiwa katika ukulima, amepata kuliko wale wengine wote. Why? Kwa sababu alikuwa amefuata sheria za Mungu. Ukifuata sheria za Mungu, wakati wengine wanalia coronavirus, we unapita katikati ya vikohozi na ugonjeki na haudungwi. Haleluya. Utaingia mahali uambiwe utaambukizwa magonjwa na hautaambukizwa, utatoka ukiwa mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vizuri eh? Haleluya. 13 inasema aje? Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa Alifanikiwa mpaka sasa akawa mkuu. For example, saizi kwa mashamba zile ambazo ziko na chakula, ule mtu anaheshimiwa sana. Ama utajirike unasema, fulani yanenehile. Fulani aliendelea. Esa aliendelea. Magari Nissan ziko kwa nje ni zake. Mbuzi ziko huku kichakani ni zake. Watoto wake walioa wazungu wakafanikiwa ni zake. Alichukua cooperative bank hiyo iko saidi iko ni yake. Esa ni mkubwa. Yani unainuliwa mpaka wanasema, yani kulingana na vile unapelekana na Mungu anakufanya uwe mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo kibanda uko nayo, ukikaa tu mwaminifu mbele za Bwana, watu wataambiana, wa umetoka kununua hiyo githeri wapi? Kwa Damaris. Ha, huyu mama amebarikiwa. Amebarikiwa. Watajaribu kumwaga madawa hapo. Wakimwaga watakaa kama mtu ambaye amemwaga jivu kwa barabara na akona nini alafu akanyange. Ataenda mwenyewe akichora hiyo yeye peke yake. Steps zake. Nyota ya mafanikio. Ukiwa mwaminifu mbele za Bwana. Haleluya. Hey, maandiko yanasema aje 14, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watu wengi. Hao Wafilisti wakamsujudu, wakamhusudu. Yani wakamsikia wivu, Wakamuonea wivu, niseme in short. Yani unaweza barikiwa mpaka watu waanze kuvibrate. Yani unapita na nguo mzuri na marashi mzuri mpaka wamama yani mpaka wanasikia kama watafunga ile duka unanunuanga na hawezi jua wana kifunguo na kifuli. Unafanikiwa, Mungu anakuinua mpaka watu wanakuazika. Siseme nitakwaza watu. Yes, nataka duka yako inawiri mpaka watu wakuazike, mpaka mliona wengine wanapima mchungaji pale ati ile anointing anaenda kupima waone nguvu. Uwezi. Za Mungu hazionekanangi na hizo micro, inaitangwa nini? Microscope. Inaona tu maybe germs. Lakini roho, nani aliona roho? Nani anaonanga roho ikipanda juu amwambia rudisha hiyo roho, rudisha kwa huyu mtu. Roho ya Mungu ikiwa ndani yako utafanikiwa mpaka ukwaze watu. You can imagine huyu Isaac alifanikiwa mpaka akakwaza Wafilisti. Hai. Juu kila kitu unafanikiwa. Ukiangalia hiyo step nyingine na hapo, story ya Jacob, Alifanikiwa wakati alienda kwa Laban. Hata wakati walijaribu kumnyang'anya juu ako na nyota ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anapewa kondoo. Lakini kondoo ikiangalia ingine hivi ikiwa na madoadoa inazaa double. Kuna madoadoa. Si hata wewe uangalie hivi supermarket upate yako. Yes. Hallelujah. Vile huyu dada alisema aliona nyumba akiwa kwa nyumba self. Yeah, anaiona kwa ndoto na anashare na mwingine, na huyo ameshuhudia ama amedanganya hakukwambia. Yes. Umebarikiwa mpaka unaona, wachana na kioo, unajiona live ukiwa umevaa pochi, uko na nywele mzuri, hata tumiwani vaa, mimi sina shida, vaa vizuri. Gonga mpaka watu wakwazike. Kwa nini ukule makabeji? Kwani wewe ndio umewekewa hizo vitu zinachongwa? Ati wewe utakuwa unaenda ati nichonge kwanza kwa nyanya kwanza mnapigana na hizi. Ndio uchague nyanya. Zile zimekaa tunaishia kuishiwa nguvu huku. Na wewe ndio unawaambia hamna shida na wapika leo leo. Kwa nini ukae ushike tu omena omena juu? Suingiza hiyo nini kilindini ukamate ile msito msito. Bwana Yesu asifiwe. Mtakaa katika hiyo jangwa mpaka lini? Umekataa, hata mimi nimekataa. Hapana. Ati kila mtu akitokea anaambiana, unaona ukienda kwa hiyo nyumba hiyo iko na hiyo curtain hiyo hiyo hiyo. Curtain haijabadilishwa. Kuanzia leo ndio ubadilishe, hata kama utaweka bed sheet. You are confused kwanza. Hallelujah. Ati hiyo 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 ya sijui ni green ama ni turning green ama no. Badilisha hata viatu, hata mimi nitabadilisha.
Mtu akikuja kukutafuta anaona. Unaona? Hapa si ndio hizi? Ako huku. Ako huku. Hizi ni viatu zake hizi, hizi. Ako huku. Hata akigonga pasi, ni viatu zimeniambia. Wamekuzoea sana. Toka katika hiyo level. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wahesabu nguo zako kwa kamba mpaka wakuazike. Ai, leo ni green, purple. Ai, ai, wacha wakuazike. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baraka za Isaac zinakwaza Wafilisti. Hai, hata hii huduma itakwaza wengi. Bwana asifiwe. Yes, sometimes ni vizuri, nataka kuongea na mtu ako ndani ya kiroho. Kuna kitu na yani watu wamezoea ngumi kwako saa zote. Wacha Mungu wa huu mwaka wa 2025 aingilie maisha yako, abadilishe. Wakingoja ngumi wasikie ni micheko tu. Mpaka wanakwazika, wakiwaona ndio wanafunga mlango juu hataki kuwaona. Wacha muanze kupelekana. Kama mpelekanangi mwambie babes, leo tunaenda. Anaitangwa babes ama ni honey ama ni sweet cake. Unamwambia leo tunapelekana. Acha kumwambianga atiendanga niko nyuma. Isipokuwa maybe usiku ya ibada na tuseme ako na haraka, ako na madhabahu ndiye anaenda, hiyo ni sawa. Haleluya. Hatuwezi pelekana na yeye, lakini yeye na huku utamuona wanapelekana na mwingine. Sema sio mimi. Najua wamama wanapenda hiyo sana. Lakini cha muhimu ni ukuwe mwaminifu. Utaona Mungu akikubariki. Haleluya. Na nena hii anguke mpaka kwa wazee wako hapa. Mbarikiwe mpaka mabibi zenu muachie pesa ziko na heshima. Haleluya. Unatumiwa 500 hapo. Unaambiwa hiyo 1000 jipange. Sawa? Yeah. 500 na kuulizi change. Bwana Yesu asifiwe. Sema tunabarikiwa mpaka maadui wakwazike. Haleluya. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake, namba 15. Na vile visima, oh, okay. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifunika wakavijaza kifusi. Hebu angalia kazi ya Ibilisi. Sasa wamemsikilia wivu. Alafu visima vya babake Isaac ambaye ni Abraham vilifanyiwa kazi mzigo mzito mzito. Maadui ambao ni Wafilisti wamemsikilia wivu mpaka wamechukua mchanga, wamefunika zile visima, wakaweka mchanga kwa sababu ya wivu. Bwana asifiwe. Hata yule mtu kuimbia pegi kwa kamba ni mtu ambaye ni mchawi, ako na wivu, hawezi afford pegi ya one bob. Kazi yake ni kung'oa tu, akipandika kwake tu. Na ni ya shilingi, yani ile level yako ya mashilingi. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wanafunikaga nyota za watu. Yaani unabarikiwa mpaka anasikia wivu mwishowe mpaka anakuwekea mlango mkono mguu hivi ukitoka kwa bathroom na uko na ndoo ndio uanguke tu. Naye Mungu hatakubali ufike hapo. Wengine mtu anakuja juu ya vile umebarikiwa hapo kwa plot. Mgeni amekuja na amefanya shopping, anauliza huku ndiko kwa fulani. Sijui. Na unamjua we uko next door. Unauliza ako. Sijui. Unakuta ule mtu vile anakujibu juu ya wivu. Wivu. Bwana asifiwe. Utabarikiwa mpaka wakwazike. Maandiko inasema wakafunika visima vya baba yake Isaac ambaye ni Abraham. Kazi ya Wafilisti iko katika anga za watu wengi. Wale wanafunikanga baraka zako, hiyo ni roho ya Mfilisti. Nyota yako inafunikwa. Ati unajaribu kuweka kazi ufanikiwe, lakini Mfilisti yako hapo ameshika kijiko hivi na mchanga afunike hiyo. Hata mtu akikuja Tuseme nitumie Rebeka, nataka kushukwa. Anakuta hayuko. Baadaye amwambia kaa chini mungoje, anambia hata sijui anakuja saa ngapi. Siende hapo mbele iko saluni hapo. Hapo. Kuna watu wako katika anga yako wanadaivatisha baraka zako ama wanafanya baraka zako zipite hivi. Wako hapo. Ndio wanakaanga hapo kwa mlango. Kila mtu akikuja akiuliza uko wapi, nilikuwa nakuitia kazi. Ah, huyo hata vile niliona anakaa kukufa kesho. Suitie huyu. Niko na brother yangu ako na anataka kazi. Wengine wanahongana ili usifanikiwe. Lakini nataka kukuambia kwamba ukikaa ndani ya Mungu, hao wote it doesn't matter. Na nilikuambia katika maombi, haijalishi wamekaa kwa anga yako miaka ngapi. Mungu akiingilia tu wataondoka. Tega sikio, usitoke bila kujua kitu mahali hapa. Utoke ukatafute nyota na uko nayo. Nataka kukuonyesha nyota yako iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kushindanga ukilia. Hata kama mmezaliwa na shida kwenu, haujazaliwa ukae hapo. Tokea town, enda utafute kazi. Wacha kukaa hapo kuanzaga kuimba hiyo kora, sisi tulizaliwa na shida. Mnaanza kublame baba yenu, kwa nini kutununulia gari? Anawanunulia, si mununue. Kwani Abraham alipoambiwa nitakubariki na uangalie juu, hata akiangalia juu si alipata mtoto mmoja? Eh? Yes. Aliambiwa angalia juu. Tena angalia hapo kwa bahari ya mchanga, anza kuhesabu. Alihesabu, hii haiwezekani. Akaambiwa nitakubariki hivyo. Nani alitapo zile? Isaac na watoto wake. Na tunawaona ndio hawa. Wale wanaongozwa na Musa. Enda usome maandiko utaelewa. Watoto wa Mungu wale amesema atakubariki nao, hata wajaribu kupinga ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyota yako itakuwa inang'aa mpaka kwa maadui. Si mliona ya Yesu Kristo iling'aa mpaka Herode anakwazika. Alikwazika huyo jamaa. Ati anafikiria yake tu ndiyo iko. Nyota ya Yesu haingezimwa na yeyote yule. Herode alikuwa mfalme. Hata kama alikuwa mfalme, hakuwa na usemi kama wa Yesu. Yesu ni mtoto mdogo, lakini Mungu ndani ya Yesu, Yesu ndani ya Mungu huwezi kumzima. Tamzimaje? Ati nionyeshe. Unafikiria hiyo mawazo ukifikiria, si ni Mungu amekupa? Nani anaweza zima nyota ya Mungu? Ikiwa zile ziko pale moja tu itingike hivi, tunaanza kuita na watu wa Royal Media. Ianguke tu hapa kadogo. Hey, watu na nini watachukua video. Haleluya. Na usilale, ukilala adui atapanda magugu. Maandiko inasemaje? Tuko katika kitabu cha Mwanzo 26. Tuko mstari gani? Mstari wa 16, maandiko inasemaje? Abimeleki akamwambia Isaac, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Angalia wivu. Mpaka Abimeleki ameshikwa na kiwalu, kikaroti, kitunguu na kinanasi. Sasa amemsikilia wivu mpaka amemwambia hama sasa, toka huku kwetu. Nani ashaibarikiwa mpaka rada nakwambia utoke? Dhuluma, maombi yako tu, anakuomba tu, uokovu tu. Yaani umemjua Mungu mpaka landlord hataki kukuona. Umemjua Mungu mpaka watu wenu juu wanaabudu miungu mingine wanakwambia huku hatuombangi. Umeinuliwa, umekuwa pastor mpaka babu yenu nani wanakuja kugongesha mawe hapa, hapana, hawezi hubiri huku. Umeinuliwa, unataka kuoa na harusi, lakini anti yako anapinga na sio yeye alikuzaa. Unainuliwa mpaka watoto wako unataka kwenda kuona baba yenu mpaka wanakurushia accident, usiende kufika kwenu. Roho ya Wafilisti, roho ya Wafilisti. Unaweka bidii sana kusoma, lakini wanaweka muhuri, hauendi mahali. Wanafunga katika anga. Unaona, unaweka bidii, unaweka bidii, lakini pesa ni ile kidogo. Ukipata tu mshahara yako ya shilingi 1,000, mtu wa ndeni mmoja, hebu nipe 200 yangu, kabla hujampatia we, unajua hata ile ya nini una nini, hata mtoto tumefukuziwa shule, nyumba haina. Ukienda kwa kishangazi, imezima. Ukienda kuagiza stima zimekatwa. Hai. Semeni sitafinyiliwa. Hizo ni roho zile ukienda kuinuka zinakutangulia, zinakuambia toka huku. Bwana asifiwe. Yaani unaona mtu anasikia wivu mpaka anaambia watu usinunue kwa hiyo duka ya huyu mama ni mchawi. Roho ya Abimeleki imeinuka, imeambia Isaac, hama toka kwetu sasa, maana mpaka umeinuliwa kuliko sisi. Kuna watu huwa wanafinyiliwa. Unakuwa mrembo mrembo mpaka watu wanaanza kuambia bwanako unaendanga nje, na ni uongo. Anataka utoke kwa hiyo ndoa. Kwani hakuna imani katika hii kanisa? Kwani nyinyi hampitiangi changamoto? Kama hiyo neno si yenu, simkae pale nje nihubirie vita. Wale watasema amina. Mume wako anafanikiwa, anafanikiwa, alafu panapotokea Abimeleki na hapo anakuambia si utoke, na nimeona mzee wako na kashungwa huko ananas. Na ni uongo. Anataka ndio ndoa iishe. Abimeleki, roho ya Wafilisti. Ni Abimeleki wangapi wako katika anga yako wanakuambia si utoke? Huyu mtoto vile amegonjeka, hata usishinde ukimpelekea pasta. Huyu anzeni kutayarisha nini juu hata mtoto wa mtoto mwingine hivyo alikuwa hivyo na akakufa. Abimeleki anataka utoe imani yako kwa huyo mtoto ati atapona, uone kifo. Usikubali kuhamishwa maono yako mahali umeiweka, please usikubali Abimeleki akuonee, akuhamishe. Unataka kuweka biashara kwa hiyo kazi, hiyo area, mtu anajitokeza next door anakwambia hapa, hata mwenye alikuwa ameweka hapa alifunga kazi. Si uko na nyota ya kuangusa mapepo wa hiyo area? Si Mungu akuinue mpaka ukiweka biashara watu huko wanakuja kutafuta change kwako. Yes. Roli za kampuni ziwe zinapeana nafasi kwa sababu ya vile umebarikiwa. Haleluya. Hiyo neno litabo yule ambaye hajui maana ya nyota. Takupatia fare uende kwenye zinaendewa. Na ukienda utatoa pesa. Sasa hii si ya kutoa pesa. Hii ni wewe ujiconnect na Mungu. Uone vile Mungu anataka namna gani. Naweza kukwambia kujia nyota yako hapa, na ili hali wewe mumekosana na Mungu. Mimi nataka utengeneze njia zako na Mungu, uone nyota yako ikifunuka. Mahali pale ilifunikwa ifunuke, iwekwe wazi. Nasikia mtoa. Sikwambii ulete 5,000 ama 2,000. Tafuta uso wa Bwana. Kaa kwa mapenzi ya Mungu. Maandiko inasema huyu Isaac aliambiwa aje na Mungu. Huyu baba yako Abraham alitii amri. Tuko pamoja? Alitii amri zangu, akaenda kwa njia zangu. Kwa hivyo ile nyota ya babako ndio hiyo Abrahamic star. Bwana Yesu asifiwe. Ikaingia ndani ya mtoto wake. Wengine ni wazazi wanazimia watoto wao nyota. Unaambia mtoto uende na usiende sana. Wale wako na wasichana, anaambia msichana utanileta, utakuja utazalia hapa. Mimi nimesema. Ati juu mtoto msichana hakuosha vyombo, unalaani uzao wa tumbo yake, unawaambia watoto wako watakuwa mwizi. Sasa unamzimia nyota. Naye mchungaji yako anasema hata kama ni shosho, hata kama ni kukali kulaani, Mungu akiingilia kati hiyo kitu itaondoka. Maana Mungu anaangalia ndani ya roho ya mtu. Kama yeye alishindwa kusimamisha yake, asikuzimie. Yes, kwa nini unateseka kwa sababu ya nyota? Mtu alifunika nyota yako, alikataa kukaa na mapenzi ya Mungu, akakaa na mapenzi ya giza. Sasa anakuwekea giza. Sema sio mimi. Yes. Sio mimi. Nilishia na Calvis wakati mwingine nikimwambia ile familia mimi nimetoka, hata kama kuko nini siwezi kosa kuenda huko, but to me mimi nimejiamulia yangu. Wacha kuangalia mahali umetoka, utakwazika my friend. Utakwazika. Songa mbele. Sema ni mimi na jamii yangu. Sema ni Muanze msingi mzuri, mubariki hao watoto mumepewa. Kama wenu waliwalaani, ambia Mungu wangu na wabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulikuwa tunaenda kuguza redio, unakemewa kaa kitu kingine. Mpaka karibu iangushe. Na kama unapelekea baba, unaenda kama umeichunga. Ni ya baba. Saa hii watoto wako na simu. Mpaka mnabishana, si ulete nifanye kitu, si ulete. Wako nayo tu. Praise God. Hallelujah. Maandiko inasemaje? Abimeleki akamwambia atoke huko. Hapa tumeona 17. Basi Isaac akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko. So Isaac alipoambiwa atoke, alitoka akaenda next, ni kama kuenda hapo jirani, akaweka hapo hema yake. Hey, hey. Hata kama wamekuonea vibaya, Mungu hawezi akakuachilia. Hiyo ameni ni yako, weka kwa mfuko. Sema ameni kubwa ya mtu ambaye anahamishwa kutoka level ya umasikini hadi ya utajiri. Ni kwa sababu nyota ile ilifunikwa kupitia maandiko inafunuliwa leo. Bwana asifiwe. Isaac akasemaje? Isaac akarudi namba 18, akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku ya Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamezifunika baada ya kufa kwake Abrahamu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Sasa tunaona hawa Isaac ameanza kuchimbua zile visima, yani yale maono, tuseme maono. Maono yale ilikuwa imewekwa yako na babako wa kiroho. Maadui wakaja wakafunua. Ulipojua siri ni neno, siri ni kufuata sheria za Mungu, siri ni kumtolea Mungu fungu la kumi, siri ni kusimama na kazi ya Mungu. Sasa unaanza kufufua waliofunika. Bwana asifiwe. Kama Sunday tulipata mtu anatuambia ninatakanga kuja kanisani lakini sijui kitu ingine. Where is she now? Mnene na mfuatilie. Naweza chunguza ushuhuda yako na nikupime nione kama unatudanganya. Sauti ni moja tu, go to church. Mungu wetu ni wa ushirika, the rest acha. Sio simu pastor niko mgonjwa, no. Mama ametuambia aje, alisimama na hiyo hali anakuja naye. Bwana asifiwe. Si ukuje ukilemewa tukusaidie hapa na maleso basi. Uambie Mungu kama ule mwanamke, nitakaa hapa niguze vazi lako, it doesn't matter, inatiririka. Kama angekaa nyumbani Yesu akipita, angefanikiwa kweli? Kwa nini wewe unajifanya na hiyo hali? Mungu atajitukuzaje? Utaibisha shetani aje? Maandiko inasema walibeba maiti wakapeleka. Walipeleka wapi? Eh? Walibeba maiti wakapeleka aje wapi? Kwa bonde la mifupa. Waliporusha pale maiti ilisema, hey! Nimetapa anointing. Kama wangebeba hiyo maiti wapeleke, maiti ingeamuka. Kwa nini wewe unakataa kuamuka? Uende kanisani uambie Mungu naingia huku. Kumbe ukiingia hiyo message ndio yako. Angekosa kukuja, angejuaje nyota? Ungelipa fare uende ukatafute na uko nayo. Sasa nataka kukuonyesha siri ya mafanikio. Pasa sikuji kanisani, lakini zile visababu hakuna. Na nikwambia usiinue mtoto, usiinue mume wako. Sema tu nimesikia sikuji. It's okay. Kama ni kazi ni sawa. Maana hiyo kazi naambia Mungu badilishia Richard hiyo kazi. Apate mahali nafasi ya kuja kumwabudu. Hata mimi nishaifanya kazi hadi Sunday. Nikainua Mungu nikamwambia kwa sababu ya kazi yako nipe kazi ambayo nitapata katika madhabahu yako. Kuna mtu anaambia Mungu usinipe kazi ya kunifunga Sunday. Hallelujah. So tunaona Isaac akichimbua. What happened? Watumwa wa Isaka wakachimba. Wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Hawa watumwa wa Isaac tunaona kule wamefukua.
Baba yao zilikuwa zimechimbwa, na hapa nao wamechimba zingine, zimetoka maji matamu, maji mzuri, eh? Yaani maji safi ikiwelekea yanayobubujika, tuseme ina maji safi ya kukunywa, eh? Wachungaji wa Gerari, namba 20, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaki wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana. Tunaona watumwa wa Isaki wakichimba kisima kikatoka maji safi. Ile roho ya Abimeleki ndani ya wachungaji wake, roho ya Wafilisti ndiyo hiyo imeanza kuja kung'ang'ana, ikisema hii maji ni yetu. Yaani unaweka bidii, lakini roho ingine inakuja inakwambia, yani tuseme Esther, unaweka bidii kuenda kazi, ile kazi unaendaga uendangi kulala pale. Kuna kazi mingi unafanya mpaka mdosi anakulipa mshahara, alafu ile pesa ukishika inafanana na hii kisima. Yaani umechimba, umefanya, umefanya, alafu roho zingine ndani ya watu zinasema hiyo pesa ni ya kwa njia gani? Magonjwa, mtu amekufa wenu, sijui ajali imepatikana, sijui askari ameshika mtoto wako. Roho ya Wafilisti, Abimeleki, wanavamia pesa yako kama vile walivamia kisima, ni kimechimbwa na ndio walifunika kwa sababu ya wivu. Sasa umeweka bidii, umefunua, yani ile hali ulikuwa unapitia, umeweka bidii, umeamuka tena, ndio hao wamekuja wamefunika tena. Ndio wanasema maji ni yao, hawajachimba, hawajagharamika, alafu wamesema ni yao. Roho ya Wafilisti ya kunyang'anya. Ni wangapi wamekunyang'anya pesa zako, utajiri yako? Ulikuwa unatafuta utajiri, lakini unapata roho zingine zinakuataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu simameni, usizime hiyo TV, sijamaliza. Nataka everybody asimame. Simama, inua mkono yako, sema nyota yangu ya mafanikio inarudi na hakuna kufunikwa tena. Kaa chini, kaa chini. Maandiko inasema walipogombana na wachungaji wa Isaki, Isaki aliita kile kisima Eseki. Hiyo roho ya kugombana na hali yako, hiyo roho ya kuinukia maisha yako inaitangwa Eseki. Kuna roho inaitwa Eseki, inapendanga sana kung'ang'ana na wewe, inang'ang'ana na watoto wako. Unalipa school fees, hawasomi. Roho ya Eseki. Unasikia mtoto amepotea, umempikia chakula hayuko. Roho ya Eseki inang'ang'ana na watoto wako. Haleluya. Roho ya Eseki inakung'ang'ania mume wako. Kuna mtu anang'ang'ana anasema ni wangu, ni wangu, yani katika ile mabishano mnaiita Eseki. Hii ni Eseki, hii nitaiacha. Nasikia wale watoto watulie tuweze kusikiza. Watoto mniangalie, kama ni mtoto anayesikiza. Maandiko inasemaje? Watu wakachimba kisima kingine. Look at this. Bado hawachoki. Kuna watu bado wakifunikiwa hapa hawachokangi. Yeye anainua imani. Anainua imani. Kama vile niliinua imani, hiyo imekwenda, hiyo imekwenda, nainua imani tena mpaka watu wanakosa wanasema hai. Tena. Sema si ndio hiyo sasa? Unafanikiwa mpaka wanakuazika. Niliona hiyo imeenda. Wameng'ang'ana hii ingine imeenda, nikaita Eseki, kaa nyuma. Naingia mara ya tena. Na ndio hiyo wakasema, maandiko yanasema wakachimbua tena. Usichoke. Usichoke mpendwa. Ukiinuka hivi na ukute wengine wanakufunika, please. Kuna vitu zingine unaacha, kama ni midomo, unawaachia Eseki. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakachimba kisima kingine, wakagombana na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Kuna roho ingine, yani Sitna. Yani unainuka, unaenda level ingine, ile roho inainuka ya kwenu. Inakwambia ati ulikuwa umenunua gari, I mean baiskeli.
Sasa unanunua pikipiki. Yaani tuseme hiyo baiskeli waliharibu, ukaita Eseki. Tena ndio umenunua pikipiki, wanaifuata, mara inashikwa, mara ni ajali. Juu hautakikani uendeshe pikipiki kwenu. Bwana asifiwe. Hiyo ya kujirudia tena inaitwa sitina. Kuna watu wanapitia hiyo roho ya sitina sana. Yaani unajaribu ile roho tena inainuka. Roho ya sitina ya Eseki imeenda, lakini sitina iko nyuma. Mnanisikiliza? Sitina. Yaani ukifikiria mumemalizana na hii group ndio uko free, wakati tu unatengeneza tai utoke, roho ya sitina ndio hiyo. Na unaona kama utahubiri kweli? Unaona kwenu, unaona maneno. Maneno, na najiona. Sitina. Yaani kazi ulikuwa nayo ikaanguka, umeinua ingine pale G5, alafu sitina ndio hiyo. Yaani wanakuja wanakwambia hapa usijenge, huyu aliacha laana hapa, sijui nini, unataka sitina. Mwingine ni ndoa. Umeolewa hiyo ndoa ya kwanza, wanaanza kukuvurutania, hautakaa hapa, unawarushia. Ukienda kwa ingine unasema sasa hii naenda kuanza. Wakati tu umependa, mko katika ile hali, roho ingine inakuja. Sitina. Yaani ni maroho ya kukatisha maono yako. Roho ya kukatisha maono yako. Ni mara ngapi umejaribu? Mwingine aliniambia, pastor, najaribu kuinua biashara inaanguka. Sitina inainuka. Sitina ni roho mbaya ya kukatisha. Yaani mnang'ang'ania vitu zenu. Ushaiona ule mwanamke aliyeng'ang'ana na mtoto wa mwenyewe anampa maiti na anamwambia maiti sio yangu, huyu aliye hai ndio wangu. Wanang'ang'ana, alimwambia hii ni roho ya sitina, asikatanishwe. Mpe, memwachie, wala ni muonange akiwa salama. Ni mara ngapi umehama nyumba kwa sababu ya mtu? Ni mara ngapi umehama hiyo plot kwa sababu ya mtu? Ni mara ngapi umeacha ndoa yako kwa sababu ya mother in law? Ni mara ngapi umehama kwa ndoa yako kwa sababu ya brother in law and sisters in law? Masitina wako. Wengine ni mipango ya kando. Mtu ananyemelea ndoa yako mpaka ana make sure umeondoka. Lakini nakupatia habari njema leo. It doesn't matter zinajiita sitina. It doesn't matter ni nini hiyo. Lakini yule yako na nyota. Nyota, hata wajaribu. Hata wajaribu. Watakutafuta. Hawakuoni. Utakuwa umewekewa security ya mbinguni. Usitishwe na watu. Hata mtu akikuja kuhesabu pesa mbele zako ati akikuona ndiye anarudia tena, hey, 1 2 3 1000 5. Wachana na yeye, ni wakati wake. Wakati yako itakuja, hata hutahesabu mbele zake. Yeye ndiye atasema na atongie yani. Yaani huyo alifanikiwa. Yaani huyo athongire. Yeah. Nimetoka kwake kutafuta change ya ngiri ngiri ngiri. Yaani anipe zikiwa mamia mia. Mahali nimeona anachomoa hizo mamia. Wo! He! DJ anasemanga aje? Ha! Usinimalizie. Utastuka. Ukichomoka tu hivi kwa gari. Kwanza watatangu. Unajua naona mdosi kwanza anachomoa mguu kabla hujaona mwili. Ndio uone mtu anachomoka, hata angaliangi watu wanaangalianga juu. Wanasema, wow, huyo ni Chris. Oh my God. Oh my goodness. Huyo ni Rebecca. Hata kukanyanga kwake kunaonyeshana ako na pesa. Na sio tunawaonyesha by the way. Yaani kuona tu.
Kujigamba. Utasikia tu unavutwa. Unavutwa unaenda hiyo mkahawa kubwa. Na imagine kuitisha si shida. Isipokuwa kuna siku moja nilienda Nairobi. Ile roho ya chini ikawa ndio ilikuwa inanitangulia. Singe afford kununua nguo za kutoka 200 and above. Nilikuwa natafuta zile za 30 mbao 10. Ndio nikuje niuze 50 bob 60 hapo. Naweza jenga nyumba kweli? Hata siwezi lipia school fees. Siku moja nikawa na kiu na niko na shilingi na 100. Mimi nikafanya hesabu ya kiganjo, kikombe ya chai ni 10 bob, mandazi ni 5 bob. Kwa hivyo nikikula 15 bob nitabaki na hata ya 100. Ndio nikakuta mkahawa hapo. Wacha nikuambie, ushaitoroka bila kuona nyuki. Nilipoingia tu, nilikuwa napea watoto wangu juzi hiyo story. Kuangalia kwanza nililetewa menu. Ha! Kwanza nikaangalia ati mayai 500. Kama sioni. Kikombe ya chai 500. Nilianza kuuliza choo iko saidi gani? Najua nilitumia lugha gani kujitoa na unaona watu wote wako hapo. Ha? Hai. Nilitoka tu ni kama kwani unaenda? Naenda kwa pesa, nipige simu niwekewe pesa. Vile nilichomoka hivi hata isipokuwa naonanga hapo next kulikuwa na muhidi. Hiyo tu ndio naonanga. Building yenyewe siioni. Nikafanya hesabu ya chai na mayai 1000. One. Na niko na pesa ngapi? Kwa hivyo ningepigia Simon niwekee ngapi ndio zitoshe? Kukosa pesa. Bwana asifiwe. Nitasema kama yule mama. Hata mimi niliambia Mungu mwaka huu tunaenda level ingine. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ya kwamba huyu alikuwa anakula mapooza, tuseme hivyo in short. How comes shopping inafanya nyumba ina change hewa? Sio mtu amerogwa mpaka anakula vitu zingine hata hazieleweki. Mwingine anakaa njaa, hata hakuna rafiki, hata sijui kuwa tunajuana. Si huko unakuja huku au ungekosa hapa, lakini Mungu ni wa mipango. Unakaa njaa siku nenda ile ingine. Lakini Mungu anaangalia huyu nimembariki. Anakupeleka nyumba ambayo ukitaka kwenda kwa choo, ukisikia kustep bath, choo, bath huko. Alafu on top of that, yani unaambia kabati, nataka mchele pishori, zinachomoka. Haleluya. Ati ametuambia, kwa hivyo tujiandae after ibada tuwe nione mtu huko. Bwana asifiwe. Yaani unabarikiwa mpaka we mwenyewe unashangaa. Kwa sababu ya kitu kinaitwa nyota imerudi. Nyota imerudi. Mama Gift, hakuna kukula mapooza tena. Mungu hawezi kukubali ukule vitu zinanuka. Hapana, wewe na inzi hamko related. Tumekataa. Tumekataa. Niliwaambia kwa mkesha, wale wote wamekuzoea na nyama ya shilingi 50. Mwaka huu waingiwe na roho ya confusion. Akikata ya 50 ukute kama unapita, ukuja kama unapita unamuuliza nini unaniangalia hivi? Si nisha ya ngapi 50? We na hebu weka kilo 2 hapo. Au si ha! Ha! Karibu ende kwa neighbor. Unajua Esther amenunua kilo 2. Yaani watasababisha, utasababisha wapeleke habari njema ya vile Mungu amekuinua. Hata wajaribu kufunika hiyo roho ya siti, na ndio ninakuambia haitaonekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea lakini tuko karibu kumaliza, na nisipomaliza haraka usikwazike. Bwana asifiwe. Maandiko inasema aje? Namba mstari wa 22. Hapa ndipo mafanikio yote iko. Maana tumeona roho ya kwanza inaitwa aje? Eseki. Ya pili inaitwaje? Sitina. Sasa roho ya Eseki na roho ya Sitina ikiondoka Katika anga yako, nyota yako sasa itakuwa imeonekana. Na ndio hii tunaenda kuangalia hapa. Mstari wa 22, maandiko inasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi. Semeni Rehobothi, nyota yangu. Si useme nyota yangu. Maandiko inasema akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Roho ya Rehobothi. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Rehobothi, yani nyota ya mafanikio. Rehobothi ni kufanikiwa. Alipochimba kisima kingine, sasa zile miungu, zile maroho, zile majini, wale maadui hawakuweza kupata, maana ilikuwa na nguvu zingine. Unaweza kuwa unavamiwa ni kwa sababu haujui maombi. Unaweza kuwa unavamiwa ni kwa sababu uko mtu mpole, lakini utakapoinua sauti hawatakukaribia tena, utawaka moto. Maandiko yanasema walipochimba hakukupatikana hata mtu amkumchokoza. Na sasa hapo hakulaani hiyo kisima, akakiitaje? Akasema sasa hapa tutanawiri. Sema sasa tutanawiri. Nami nataka kunenea mtu ambaye amejaribu ndoa mara mingi, umejaribu kazi mara mingi, umejaribu kufanya jambo mara mingi haufanikiwi. Sasa mwaka huu wa 2025, hii mwaka ni wa Rehoboth, ambapo tutaongezeka, ambapo utafanikiwa, ambapo utainuliwa. Ni kwa sababu wale walikuwa na kutafuta wakikuchokoza na kudhihaki, Mungu amewarudisha nyuma 2024. Kila roho za maskini zimerudi nyuma, roho za magonjwa zimerudi nyuma, roho zote za ufukara nyuma, magonjwa nyuma, kutoomba nyuma, kutoinulia Mungu mikono nyuma. Ni kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa mafanikio. Rehoboth leo hii anapatikana kwa maisha yako, anapatikana kwa maisha yako. Kama ni ndoa hauna, agree with me ya kwamba mwaka huu lazima utasimamisha mtu wako, na wale walikuwa na kuchekelea waone mkitembea, watajaribu kuongea lakini hawatapata. Walikuongea sana ukawaachia jina Sitina, walikuongea sana ukakawaita Eseki, lakini raundi hii Rehoboth yako hautaguswa na mtu. Wakijaribu kukukaribia, kutembea kwako, macho yako tu, watanyamaza, watanyamaza. Hawakuweza kung'ang'ania. Mpaka lini mtashindania kitu moja? Miaka nenda miaka rudi. Ati ukivaa nguo mzuri mtu anaenda kushona kama nione mtu na kama hii. Nikuone. Nikuone. Tafuta staili yako. Wivu ni moja tu. Wewe shuko ikianzia hapo, achana yangu. Watu wameimitate maisha yako sana, wamekuchezea sana, lakini mimi nakutolea unabii leo ya kwamba kile unaenda kushika mwaka huu itaitwa Rehoboth, ya kwamba utapanuka, na ukipanuka hakuna hata mmoja atajaribu kuongea. Ni kwa sababu maandiko inasema mti uliokatwa, haijalishi wewe umepitia changamoto za aina gani. Hizo zilikuwa changamoto za Isaac. Yaani anaweka bidii kuchimba kishima, lakini maadui wako hapo wanamgoja. Yaani unaweka bidii kuzaa mtoto, unaweka bidii kusomeza mtoto, lakini roho ingine inakuja na mwambia bangi, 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 bangi. Sema sio kwangu. Yes. Sio kwangu. Ati mtoto wako shule, mwalimu na viboko, ni mtoto wako tu, ni mtoto wako tu, na huwezi ongea maana hauna pesa ya kumpeleka polisi. Sema polisi yangu iko mbinguni. Yeyote atajaribu kuguza mtoto wangu, sema hivyo. Yeyote atajaribu kuguza mtoto wangu, aonane na kiboko cha Mungu, anyamazishwe. Maana kuanzia leo watoto wangu pamoja na mume wangu, pamoja na kazi yangu, pamoja na maisha yangu, hata na pasta wangu, sisi ni Rehoboth. Hakuna wa kutuchezea, hakuna wa kutuinukia.
Kamzizi kamoja kameelekea upande wa mvua. Kuna kamzizi kamoja, it doesn't matter. Walikata mti ikakaa aje hata imeoza. But I thank God ni kwa sababu mti katika maandiko inasema hata kama umekatwa kuna kuchipuka tena. It doesn't matter. Hiyo mti ilikatwa miaka mingapi? Kamzizi kamoja tu kameangalia sehemu ile mto iko, harufu tu, harufu tu, harufu tu, naona harufu tu, harufu tu, na mara tu akifikiria mti iliisha waone, aha, kuna kakitu. It doesn't matter. Yaani hali yako imeisha mpaka hata watu walisahau, walisahau huyu aolewe, huyu aoe, haiweze, huyu azae, huyu aweke kazi, huyu hatakaa kwa hii kanyumba ya mabati. Haka haka, na wakaweka seal. It doesn't matter. Wameweka seal. Maandiko inasema walipoweka Danieli ndani hawakumfunikia tu, walitafuta glue wakaweka kwa ile kifuniko, yani permanent dead, permanent, bila hata kushindwa kufufuka. Nilicheka siku moja tulipoenda mazishi kwa kina Simon, na mtu mmoja akaongea akasema walienda mazishi wakapata shimo ya huyo mtu imechimbwa sijui futi 18, zinachimbangwa futi ngapi? 6. Lakini ya huyo ilichimbwa futi 18. Ati father akauliza, kwa nini mmefanya hii? Akasema tumemfunika huko ndio ile siku ya kufufuka asiamuke haraka, achelewe akae wapi? It doesn't matter wamekuchimbia mpaka wapi. Kuna watu wanakuwekeanga hiyo guru. Yaani ati wanataka kukiambiana nani analia, wanaweka macho yako. Nani anaomboleza? Yaani wanaambiana ni wewe. Hiyo macho yako Mungu anaipindua, wataangalia na huku. Wakienda kukuangalia hawakuoni. Wataenda kuangalia washindwe, ai, kwani alienda wapi? Maana kuna confusion Mungu ataenda kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanisikiliza. Mwaka huu wa 2025 nilikuambia uanze kujiombea. Before uombee wengine, jiombee. Ni kwa sababu maroho ya Wafilisti na Abimeleku ziko zinakufanyanga uishi mahali pamoja na stori zenye haziishangi, stori ya dhambi zilizoisha. Usirudishwe nyuma na mtu na mambo ulifanya nyuma. By the way, semeni Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi, unioshe, unitakaze, nifute majina yangu kwa kitabu cha mauti, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele, unikomboe, unibadilishe, unibariki. Nimeokoka kwa jina la Yesu. Semeni Bwana asifiwe. Nisikia mtu akikukumbusha story ya mwaka uliopita, kuanzia leo wewe umeokoka. Mtu akikwambia story za nyuma, mwambie mimi sijui, maybe unatafuta Florence mwingine, not me. No, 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 sio mimi. Akikuuliza, yani ukienda kutafuta mahali pa kuweka kazi, anakwambia na si wewe ndio ulikuwa umeweka kazi pale Witeithie Ikai, mwambie we, sio mimi. Yani juu anaona yani ushaiona mtu akihama mpaka majirani wanaambia usiongeleshe huyo, ni mchafu, anakuwa mchafu. Hizo roho kuanzia leo hazitakuja kwa anga yako. Yaani unakuta mahali ukienda mpaka watu wanaangaliana, mtu anaondokea wewe kwa stori zile zinapelekwa mbele. Usiongeleshe fulani, alisema hivi na hivi na hivi na hivi. Lini? Unaona hiyo mwaka wa 2024 hapo mwezi wa 4 hapo tarehe 4 hapo nini kulikuwa saa 1 asubuhi hiyo siku hiyo alisema hivyo. Usiletewe hiyo kisirani hizo miaka. Ati ukitaka kufanikiwa mtu analeta story ati unaona huyu alikuwa hivi na hivi na hivi. Semeni hiyo imeisha. Mimi nimefanyika kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Lazima utaendelea. Kwa hivyo nyota zile zilifinyiliwa katika anga yako, Mungu akiingilia kati, zinaenda kunawiri. Semeni nitanawiri. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kusemaje? Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidishia uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu. Unisikilize vizuri, usiseme namaliza. Nasemaje? Huyu Isaac ametokewa na Mungu, ameambiwa usiogope. Nami nakwambia usiogope. Mungu akiahidi atakubariki. Hata kama unaweka hiyo biashara hapo mahali unaambiwa mwenye alikuwa hapo alikuwa mganga, usiogope, maana Mungu ako na wewe. Ukiwa na nyota, hata uende uweke kazi wapi, itafaulu tu. Haleluya. Mimi mahali nilienda kukaa, stories zilikuwa nyingi, but nikasema ni mimi niko na nyota ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ati sijui umeenda hapo, sijui nini, story story what? Za nini? Hiyo ni yenu. Mimi na nyumba yangu tunamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Yes, hata kama ni gari, unaambiwa usinunue hiyo gari ilifanya accident nini nini, mwambie hiyo ilikuwa madhabahu hiyo, sasa mimi napanda madhabahu yangu. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu anaweza kukuambia hivyo ndio usinunue hiyo gari. Semeni nitanunua. Hizo stories zingine ziachwe nyuma. Sawa sawa. Kila tu nitakuomba usivae nguo ya second. Yaani mtu ametoka ameiacha na wewe ndio unavaa. Enda ununue yako mpya. Bwana asifiwe. Si ati nguo zitolewe ndoo 10, unaletewa ndoo 12. Ati ni zile ambazo alafu unapewa story nyingi. Ati unajua ilikuwa ya mkoro wa mi, hii ndio ilikuwa ya shosho na alikuwa ameshona hapa. Tutaenda turudishie uzi. Sema nimekataa. Haleluya. Maandiko inasemaje hapo? Pengine kuna mahali nataka kukuacha napo. Akajenga madhabahu huko. Nani huyu? Isaac aliinua, kama vile nakwambia, inua imani mbele za Bwana. Mungu akiwa amekupatia hiyo Rehoboth. Bwana asifiwe. Sasa inua imani. Utaziweza kwa kuinua imani, utaziweza kwa kumjengea Mungu madhabahu kwa njia ya sadaka yako, kwa njia ya kukuja kanisani. Ni unisikilize, wache kuharakisha mchele ya ipoi, na ikipoa sawa itakuliwa na wengine. Maandiko inasema akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Maandiko inasema ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari. Angalia ile roho ukiinuliwa zinakujanga kukagua ama zinakuja kusubmit before you, zinakuja kunyenyekea. Sasa roho ya Abimeleki imekuta nani? Isaac. After kufanikiwa, ndio hizi zinataka namna gani? Maandiko inasema Isaka, okay, ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Walishafukuza Isaac kwa sababu ya kufanikiwa. Sasa kuna watu wanakufukuzanga ama wanakuonea vibaya ama wanakunyamazia. Ukishainuliwa wanaanza kujileta one by one, one by one, wakiomba msamaha, wakikwambia unajua, isipokuwa ni mama Maina aliniambia maneno, mimi singejua, mimi nilikuchukia bure. Ukijua Mutua kile aliongea, yani Abimeleki anakuja kujitetea na amebebana na wale maroho zinakuja. Kuna watu wanakuchanga after wameona umeinuliwa, after wameona umeolewa, wanaanza kuja kwao kuomba kikombe ya chai na story. He, he, he. Bwana asifiwe. Walisema kwako hakuna viti, hawawezi ingia. Sasa wakati wataona kwa macho hivi gari ya pale KVM ikilete, wakiletewa viti, waangalie waseme, na leo naenda huko nione vile hizo viti zinaonja. Nikikalia hapo nisikie vile ziko. Sasa atakalia akianza story. Unaona, mimi sikuwa na ubaya. Hapana, nilikuwa na kuombea sana. Hallelujah. Mpaka umepata kateni mzuri. Thank you, glory be to God. Na wao ndio waliingia kwako wakachora, wakaenda wakamimina maneno. Ukiangalia mende ni kama 10 hapo. Hiyo nyumba haina kitanda, anapika juu ya hata pasia zimeraruka. Mungu atakuinua. Na kile kitawafanya waingie huko ni baraka tu. Yaani anasikia msukumo, itabidi niingie kwa huyu mama. Ataingia tu.
Kwa njia yoyote ile, akishaingia ataanza kuchanganyikiwa. Maana ile kiti amepata pale. Alishuhudia unakalianga mtungi. Alishuhudia unakaa chini kama Muislamu. Alishuhudia hauna kiti, hauna TV, unaangalianga simu. Lakini kuna runinga itaingia kubwa ambapo mtu atasema hebu nione mtu hapo, hii ya huku kwako ndio inaonyesha onyeshana movie mzuri. Na akikuja umwambie sio movie. Tunatazama Emmanuel Grace Fellowship. Yes, katika jina la Yesu. Haleluya. Hao hao tu watakuja kwako wakiwa yani mahihinyanĩtio, watakuja kama wakiwa wanafinyana. Bwana asifiwe. Ushawaiona mtu amelea mtoto ni mama ya kambo, anatesa yule mtoto, anamuonea. Wakati mtoto atatokea town aende aonane na Mungu huko amuinue, akirudi anaanza kumwambia oye Ngai mtoto wangu, he, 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 he. Lakini utakuwa umechelewa sana. Walienda, sitaki kuingia hapo. Walienda wakamwambiaje? Tumekuja na twakuomba. Tumeona, hebu ngoja nikwambie, wacha tusikie. Wameona Mungu ndani ya Isaac. Maandiko inasema ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli na jemedari wa jeshi lake. Isaac akawauliza, mbona mwanijia ninyi? Mmenichukia mkanifukuza kwenu. Yaani unataka mmekuja kufanya nini? Si mlisema nitoke kwa hiyo ndoa? Si mliinuka mkanitenganisha mimi na bibi yangu? Si mliinuka mimi mkanitenganisha mimi na watoto wangu? Wakati tumerudiana, wakati nimepata ndoa ingine, wakati nimeinuliwa, wakati mbona mnarudi? Wataamuka wakuja kuangalia hiyo mti waliokata. Watakuja waulizane, asi tulikata hii mti ni nini? Maana Mungu akiwa ndani yako hakuna wa kukuzima. Hakuna. Maandiko inasema Isaac alikuwa na nyota ya mafanikio. Alikuwa anapanda kukiwa na jua, mvua yake inanyesha na chini. Anapata chakula. Watu wanaongezeka kwake. Kondoo zinaongezeka. Zingine zikikufa juu ya homa zake zilikuwa zimenona. Ni kwa sababu Mungu akiwa ndani yako utakaa hivi. Wakajaribu kufunika visima asikunywa maji. Watajaribu kufunika maono yako. Lakini Mungu atainuka na njia zingine. Wakifunga mlango hii, maandiko inasema Mungu anafungua mlango ingine. It doesn't matter unaendewa kichini chini kazini. It doesn't matter ni nini kina happen. Wachana na wao wang'ang'ane kufunga. Hata wachana na wao waweke hiyo nguru. Mungu akiingilia hiyo nguru kwao, kwa Mungu ni kitu kidogo. Alipoweka Danieli, nguvu za Mungu zilipokuja, ziliona hiyo nguru? Hazikuona. Zilipopata Shadrach, Meshach na Abednego, walipomweka ndani kwa mto, kwa moto, Mungu aliona hiyo moto? Hapana. Huwezi funga Mungu. Huwezi funga nguvu za Mungu ndani ya pasta. Huwezi funga nguvu za Mungu ndani ya mtu, hata kama watashikana wakiwa ngapi. Na ndio mwimbaji akasema mtu amebarikiwa, amebarikiwa. Hata mshikane mkiwa 200 mumlaani, haiwezekani. Walijaribu kulaani Isaac, lakini kile Mungu alikuwa amenena ndani ya babake lazima kitimie. Bwana asifiwe. Lakini hapo Isaac anawaambiaje? Mimi sitawafanyia lolote. Juu wanakuja kumuomba, usitukonge, maana sisi tulikusindikiza kwa amani. Yaani wanajitetea ati walikuja kumsindikiza kwa amani. Na sio hivyo, walimwambia toka kabisa. Kuna watu watakukujia na sauti nzuri, lakini uwe makini sana. Sio kila mmoja utapea siri za ndoa yako. Mwingine anangoja umpe tu aweke mshale, kulipuke afurahie. Jifundishe. Jifundishe kuachia maneno. Wanasema mimi sijui kuvaa, it's okay. Using'ang'ane. Wanasema mimi sijui kukula vizuri, it's okay. Lakini wakati utaanza kukula mzuri, watakuwa naona tu watoto wako na mfupa hapo nje. Na si ati ni saa zingine inabidi Mungu tu aingilie. Mtoto tu anatoka tu na mfupa ya kuku. Na si ati ni wewe umemwambia toka nayo. Nguvu za Mungu zinamwambia kuja ukulie na huku. Kuja na huku. Mtoto anapita na kimfupa.
Kapusi kaingie, katoke na mfupa ya kuku. Naongea hivyo kwa sababu kuna watu wamewadharau sana na wamewazoea sana. Bwana Yesu asifiwe. Papatikane tu mtu atapisha kwako, akuulize na kupigia simu hauchukui. Umeona hizo pesa nimekuwekea 50,000? Ai, wasikie tu. Yaani wakusanywe mahali pamoja, alafu Mungu asukume mtu. Msukumwe, asukumwe. Yaani hausikii phone mpaka anakuambia live, nimetumwa nikuulize. Umeona hizo pesa umewekewa hapo? Sasa hiyo tuseme ndio walikuwa hapo wanasema alikuwa anikopa 50, siwezi mpea Mungu. Kufa jao. Alafu papatikane mtu amekuja pikipiki kiki kiki. Nataka mama fulani hapo, hii mzigo nimepewa, nimeambiwa nilete kwako. Wakiangalia hata karibu wengine ndio watakusaidia kubeba. Juu mchele ni kangunia, bado ya unga, mafuta ya mtungi, mpaka vile unasikia kuna duka. Hata kwako kutakuwa kama duka. Yes. Nani alisema mtu wa duka hapo ashindage kuangalia na jicho bado, anangoja tu mchele kuota. Sasa by the way usirudi kununua hapo sasa. Endea vitu huko juu, fanya shopping. Weka kwa pikipiki. Enda utapata mtu kwa nyumba. Yes. Sawa sawa. Unalipa. Enda sokoni, fanya shopping, nunua waru mingi, peleka. Kwa nini uzoee hiyo tu maisha kidogo? Sikwambii uende ujionyeshane. Mimi nataka ubarikiwe mpaka wewe huwezi fiti waru ya mbao hapo, unaendea yako ndoo. Kulange pole pole. Hallelujah. Yes, unaenda hapo unafanya shopping. Vitunguu kilo moja fulani, kitu hivi, vitu hivi hivi hivi, nduthi mbili ya hii ya duka na ingine ya soko, peleka kwa nyumba. Wacha zifike hapo, watoto nao wawekwe tu kadire wako kwa movie ni kiki we mnapigiwa hapo nje, pako na watu wanauliza kama kuna mtu. We hizi mama amesema hizi vitu zimepeanwa na baba yenu, ama nimeambiwa nilete kwenu, hata asiseme ni nani. Wakae hapo washangae, ni vile tulikuwa tumemdharau. Wataanza kuja kujiuliza kama uko na chumvi, mwambie duka yenu iko hapo nje. Si walikuwa na kudharau? Unasikia Abimeleki alipomkuja. Nafikiria Isaac alirudi kaa hivyo mwepesi mwepesi. Usikae mwepesi mwepesi. Ati juu umefanikiwa ati sasa nipe 200 nitakurudishia nikikula chama. Unampea. Sasa pesa zako zinaanza kuvurutwa tena. Hebu nipatie shilingi 500 nitakurudishia na 50 juu. Unapea. Ujue sasa nyota yako unapeana ruhusa ifunikwe. Ukibarikiwa funika. Wacha waone na actions. Sawa sawa. Yeah, kwa maana kutoka leo wewe unabarikiwa. Na waliokata mti nakataa kuambia lazima utachipuka tena. Lazima maisha yako itainuka tena. Simama kwa miguu yako. Ni kwa sababu wewe.